Kitu kwa ndoto.
Uko na kitu kwa?
Hadi kwa ndoto nikaona kitu kama tukamba. Nimefungwa kule kwa miti, kule kwa miti. Alafu tuko na kakitu kanakimbia kwa hiyo kamba. Sasa sikujua ni nini, lakini ilikuja kama ndege. Ikakuja mara ya kwanza kajaribu kunikonga hivi, nikainama. Kwenda kurudi hivi, imesharudi kanikonga kisoko hapa. Nikaenda. Kushtuka kwa usingizi, mwili imejaa uoga. Kuamka hiyo masaa kujaribu kupiga chini magoti kuomba nilishindwa.
Ukashindwa kuomba.
Na lakini mwili imejaa uoga, niko natetemeka, ambapo hapo maumivu sasa kwa mgongo huko na hii tumbo.
Hapo hapo tu.
Kwa tumbo huko pia.
So hiyo inamaanisha either ni roho ya magonjwa ama roho ya kusukumwa kwa mipaka. Unaona mipaka ya shamba yenu iko na vita. Sasa hiyo vita zinatoka huko, na sababu kuna mahali unafaa usimame, wanataka kukutuma hapo. Sasa uombe juu ya hiyo, si umeelewa? Hiyo ushaelewa.
Alafu papo hapo ukimaliza hiyo ndoto kurudi kwa malazi kulala, kabla usingizi hajanishika, nikaona mshosho amepiga mbele magoti mbele yangu, amenipigia magoti.
Shosho.
Sasa kwa hiyo wakati nikakemea pia huyo shosho. Alafu nikalala, ilikuwa saa 5. Niliangalia kwa saa ilikuwa saa 5. Nikalala, karudi kwa usingizi nikalala. Kufika saa 9 nikajikuta niko huko reserve. By the way, matanga iko. Na kwa hiyo boma tu kwenye matanga iko, nikapatana nikajikuta kwa ndoto niko huko na nilikuwa na fimbo na nimenyang'anywa hiyo fimbo. Na watu wanasema huyu kijana amenyang'anywa fimbo ya uongozi.
Amenyang'anywa fimbo ya uongozi.
Fimbo ya uongozi. Sasa unauliza ati fimbo inakaa kama inakaa aje? Nasema fimbo ni kama ya Eugene. Unaona hii fimbo ya Eugene anakuwaga nayo hii bakora. Wanasema ni kama hiyo lakini tofauti kidogo ya Eugene ni bakora. Yangu haikuwa bakora. Yeah. Ndio mimi nikakuja nikagundua kumbe hata pia mimi kumbe niko na nguvu roho za uongozi, kwa sababu nimewahi kuambia mimi hakuna kiongozi mwenye sijawahi kaa naye. Moi nimewahi kaa naye,
Mkaongea.
tukaongea tena, si ati mimi nilimwendea yeye ndiye alinikujia. Rais Kibaki pia tulikaa na yeye. Raila na Kalonzo wakati alikuwa running mate wake tumewahi kaa nao. Raundi tu ndio Uhuru arudi kwa uongozi. Amewahi kuja tena tukakaa na yeye, lakini kina Ruto walikuwa nyuma yake. Sasa ndio juzi nilikuwa nimeanza kuomba, nikiomba pia unaombea Rais Uhuru kulingana na vita yenye anapigwa pia na matamshi yenye inaongelewa. Kama kuna mtu napenda, napenda Rais Uhuru kwa sababu nimewahi kaa naye. Kwa wale viongozi wenye nilikaa nao kwa ndoto ni yule tu Kibaki. Sasa huwa namuombea, halafu vita ikakuja tena niombeanga na kinanga Natembeya na Sifuna. Sasa huwa naombea watu wangapi? Na hiyo siku wakati niliomba tu nikamaliza, alafu nikarudi tena kulala, na hiyo picha ikakuja, nimenyang'anywa fimbo yangu ya uongozi.
Inamaanisha basi kuna mtu ambaye anataka kunyang'anywa fimbo ya uongozi. Umenielewa? Hivyo hivyo unasema ndoto zako hazitaki sana kuwa interpreted, zinamaanisha vile umeziona. Umenielewa? Lakini ile unaona ya kamba na kupigwa na kuamka ni mambo ya kwenu nyumbani, mambo na mashamba.
Basi hiyo iko mimi kwa boma.
Asante, tusiende sana kwa hiyo.
Sawa.
Ubarikiwe, tutaongea. Wacha tusaidie wengine.
Amen.
Lakini umenielewa sasa?
Naomba hiyo.
Mahali unaenda na ulionyeshwa kwamba ukienda huko kuna fimbo ya uongozi wako tayari kukunyang'anya. Mwambie kwa jina la Yesu, vile ulionyeshwa, Mungu akupe ushindi. Ukienda huko upate ushindi katika jina la Yesu.